Hey, what's up my people? It's MC Vendy hapa hivi. Niko ningali mashinani hapa continue with my interview. Today niko na msanii wa Titi. Anachapa gengetone hapa. Atakuwa anafanya interview na yeye. Atueleza safari yake moja mbili tatu. So stay tuned to my YouTube channel hapo inaitwa MC Vendy 254 for the great interview. Thank you for subscribing and sharing. What's up?
El Empire made this.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Mahaga nono nyama. Demtaro nyama.
Yes, ndio hiyo Titi hapa niaze.
Poa sana.
Oh, so nasikia wewe ni msanii hapa hivi.
Mi ni artist.
So wewe kwa kwanza kwa majina unaitwa nani? Watu wakujue kwanza majua so.
Kwa majina naitwa TT254.
Yeah.
Yeah.
So unaanza muziki when?
Mi nilianza muziki kitu tuseme 2016 hapo hivi.
Yeah.
Yeah.
Ukiwa class ama?
Yeah, nikimalizia class 8.
So unachapa muziki gani? Gengetone, gospel, R&B?
Napiga gengetone na drills, hip hops.
So nani msanii gani anakuinspire kwa gengetone kabisa, unaona kusikia tu mistari yako unasema ai, one day one time?
Mi msanii mwenye ananiinspire sana ni Trio Mio na Mejja.
Hao wengine unawarank sana.
Ni wasee wenye nawarank sana. Si
So ni mstari gani ya Trio Mio unaijua kwanza iwe inakufanya hadi unasema ai?
Kwa ngoma ya msee ama
Trio Mio yote tukicheka hiyo unaijua tu yote.
mi ngoma ya Trio Mio yenye inanibamba sana ni ile ya Cheza Kama Wewe, juu vitu mingi mi hucheza kama mimi. Yeah, yeah.
Na watu wengi wanadiss muziki wa gengetone wanasema oh iko na content chafu, unaweza semaje?
Kitu yenye iko watu wasiangalia sana uchafu wenye gengetone iko nayo. Unajua hii kitu ni biashara tena.
Unasema mwenyewe mko kazi, by the way, unajua hiyo ni kazi.
Hii ni business. Hii ni kazi, hii ni kazi.
Na sasa ni generation ya sasa hii.
Na huwezi kaa tu idle hivyo uanze kufikiria vitu zingine. Ni lazima ujitume.
So far uko na ngoma ngapi?
Ngoma niko nazo ngoma sita hivi na plan zingine kuenda kutoka kwa studio.
Uko under production ama tu unajifanya tu solo solo tu?
Nafanya tu solo solo, bado sijapata mtu wa kunini.
So ngoma yako gani iko na views mingi hapo YouTube?
Ni Life is Hard, hiyo nilifanya na rafiki yangu.
Ndio.
So hiyo ndio ime improve kwa YouTube. Iko na 1.1K views.
So utaweza tupea tu acapella tu kidogo tu iguzie tu kidogo.
Sawa. Life's hard, life's hard, life's hard. Jitume bana, don't consider with the past. You are duty to hustle is a must. Life's hard, life's hard, life's hard.
Yeah.
Struggle is
Iko kali, iko kali. Na hii mistari yako wewe ufikiria kuandika ama mtu kukuambia?
Yeah. Mi hufikiria tu nikiandika.
So kitu happen tu alafu unaiona tu hivyo.
Kitu happen sometimes venye tu kaa umekaa tu umebarizi kwa mtaa hivi. Maneno zinakaa na unaziandika.
Unaziaka hivyo. So umeshachapa show yote.
Show bado hiyo bado.
Na people around you, unajua marafiki, mabeshi, ma parents wanakuchukuliaje vile kama OTT?
Wanataka UTT yani wamuone level ingine, unaona, juu everybody anachukua attention yake kunisupport, unaona.
Na kuna mtu ashai kuambia TT hauwezi?
Yeah, kunao, but I don't mind them.
Unajua kama ni disappointment hiyo. So but wewe uchukuliaje vitu kama hizo? Unajua si kila mtu anaweza accept aseme oh TT anafanya muziki.
Saa kitu yenye iko kwangu mimi kaa TT mi huwa najiamini sana, na hadi mtu ani frustrate ama ani humiliate kwa kitu yenye iko opposite na kitu yenye nafanya, mi naonanga tu hadi kaa yani sichukuliangi serious hadi.
Yaani Wanasemanga avoid those people.
Yeah, avoid those people.
Oh, by the hizo ni hivyo hivyo ni poa.
Yeah.
So uko na plan gani hizi mwaka? Unajua mwaka ndio mwanzo 2022 ndio sasa ni Januari. Uko na hit unataka kutoa ama?
Kuna hit yenye hadi nafanyia, kuna producer mwenye anaitwa Shine ananifanyia video ya nyama, so mafans wakuwe tu ready, kuna hiyo video na come, wakiingia hapo hivi YouTube wa subscribe, then nataka tu hadi nikienda mahali manzi niitwe show hivi nifanyiwe mahitaji mob na wasee wafanye marketing ya ngoma zangu, nitafurahia.
Ndio. Interview utapata. So mtu akipata link anaishare.
Anaishare.
So nataka nikuulize swali tricky kabisa.
Yeah.
Tricky. Ukiwaambia nini kati ya Paroti na Mbogi Genje ufanye nao collab, utachagua gani?
Sasa italingana. Siwezi sema msanii hivi na hivi, unaona. Maybe anaweza kuwa mahali ananisikia aseme, ai, na mimi ndio naweza msaidia. Unaweza enda kwa Mbogi Genje wa kucut out, unaweza enda kwa Paroti tena wa kucut out. Sasa tu msanii mwenye tu ako ready tu anaona Titi ako fit, anadai collab na mimi ama
For an example tu na Paroti unaweza pea na Meja unaweza pea max ngapi? Yaani out of 10 utaweza pea ngapi? Paroti unaweza pea ngapi?
Sasa unajua the king of genge tunapea Meja, unaona. Meja huyo tunaweza mpatia kitu kama 90% juu bado ni msanii na bado anaendelea kuimba, bado hajaretire yani. Na Paroti ni msanii mwenye anakaa. Ni kweli ameshika moto but anakaa
Anakaa. Na msanii mwingine nani producer shaikula pesa yako?
Bado maybe atakula, si unajua ndio anakuja kuja hadi. Maybe atakula. Siwezi sema nimekaa kwa industry sana. Maybe atakula. But niko ready na niko prepared about that.
So na Mavixen kwa ngoma huwa unawapataje ama ni tena ni unajua Mavixen na nini Gengetone bila Vixen unajua si muziki.
Mavixen, mi niko na wale wenye nilikuwa nasoma nao. So wanaelewa Titi ndio nani, eh? Na like huku watu hupenda sana kunini, kuonekania kwa mavideo hivyo.
Sa tuseme mtu akitaka kuchapa na Titi collab anampataje?
So wanakaa.
Au kuanda uko na management ama ni solo tu?
Niko solo, bado sijafika kwa ile ya management. Yeah.
So cheki hivi, tukimaliza maliza interview yako, nataka tu upeleke nini maviewers wako pole pole tu. Tunaanza na YouTube. Wakiingia YouTube wana search jina gani? Unajua?
Wakiingia YouTube wanisearch at TT TT254
Tuna search TT254. Spelling ya TT.
T I hyphen T T I hyphen T
Nitaandika hapo kwa video yangu hapo chini. Yes.
T double E 254.
Alafu akisearch wana subscribe, like, share.
Wana subscribe, wana like, wana share, wana comment, hizo vitu zinaenda hivyo.
Tumemaliza hiyo ni YouTube. Facebook.
Facebook wanaweza nipata at TT Musician. Yeah.
Instagram,
At TT Musician underscore TT Musician.
Twitter.
Bado sijaunda ya nini Twitter.
Your special message kwa mtu yoyote tu.
Wa support local talents. Manze, sisi tunataka support na tunataka kumarketiwa hizi ngoma zetu, unaona? Hatutaki tu kukaa chini hivyo. Sisi ni wasanii wenye hao wengine wakiretire ama wakitoka Sasa sisi ndio inafaa tupush hii nation yetu juu.
Hii ndio upcoming ama ni aje? Ni hivyo tu.
Unaona? Tunataka tukue country number 1.
Nini mazee genge. Unajua kama bongo unajulikana kwa bongo. Kama Niger unajulikana kwa Niger. Ukienda Jamaica unajulikana kwa reggae.
Bana.
So Gengetone ni chipuko la Kenya.
Sawa.
So by the way I support that music. So ukienda pale YouTube ukipata msanii ambaye ana grow, just share, like, comment and view ama ni aje.
Bana.
Mimi nasema aje, thank you Titi for coming for my interview.
Yeah.
Mimi naona kama utafika tu mbali. Wewe endelea kujituma.
Sawa.
Unanitumia link na share ama ni aje.
Sawa.
Na watu tuna wrap interview yetu hapa. Anasema thank you my viewers hapo YouTube, unafika at MC254, una like na subscribe na share for the great interview. Bye bye. I love you all.
Yo.
Yeah.